Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Habari, leo tutashughulikia mchakato wa kubadilisha kifaa cha MSIMS 17F3, hasa kibodi na kichaji. Kwanza, hakikisha unapata vifaa vyote vinavyohitajika kwa kazi hii. Utahitaji screwdriver, kibodi mpya, kichaji kipya na vitendea kazi vingine kama vile pincers. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Unaweza kupeleka kompyuta yako kwenye kituo cha huduma cha karibu ili wapate kujua tatizo lilipo. Wakati wa uchunguzi, hakikisha unapata taarifa juu ya gharama za ukarabati ili uweze kupanga bajeti yako. Sasa hebu tuanze na hatua za kubadilisha kibodi. Kwanza, kata umeme wa kifaa chako kwa kuondoa betri na kuunganisha kwenye umeme. Kisha, tumia screwdriver kuondoa visukuku vyote vinavyoshikilia kifuniko cha nyuma cha kompyuta. Baada ya kufungua kifuniko, utaona kibodi ikishikiliwa na visukuku vingine. Ondoa visukuku vya kibodi kwa makini, kisha tazama kwa uangalifu jinsi kibodi ilivyojengwa ili uweze kuunganisha kibodi mpya kwa urahisi. Chukua kibodi mpya na uweke kwenye mahali pake. Hakikisha umeunganisha nyaya vizuri na uweke visukuku vyote kwa usahihi. Sasa hebu tuhamie kwenye kubadilisha kichaji. Kichaji kinaweza kuwa na tatizo la kuunganisha umeme vizuri, hivyo ni muhimu kukagua kabla ya kubadilisha. Kama kuna tatizo, tumia screwdriver kuondoa kichaji kilichovunjika na uweke kichaji kipya. Hakikisha umeunganisha nyaya zote kwa usahihi na uangalie kama kuna sehemu yoyote iliyoharibika. Baada ya kumaliza mchakato, funga kifuniko cha nyuma na uweke betri. Hakikisha umefunga kila kitu vizuri kabla ya kuwasha kompyuta yako. Wakati wa kuanzisha, angalia kama kibodi na kichaji vinafanya kazi kama inavyotakiwa. Ikiwa kuna tatizo lolote, rudi nyuma na uhakikishe umefanya kila kitu kwa usahihi. Ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, kuna huduma nyingi zinazoendeshwa na wataalamu ambao wanaweza kusaidia katika mchakato huu. Gharama za huduma hizi zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kufahamu bei kabla ya kuamua. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.